Amenipa nipalime nipamiliki na panizalie matunda, na panizalie matunda. Mungu amenifanyia mahali ambapo sikustahili. Amenipa nipalime nipamiliki na panizalie matunda, na panizalie matunda. Mungu amenifanyia mahali ambapo sikustahili. Amenipa nipalime nipamiliki na panizalie matunda, na panizalie matunda. Mungu wa baraka kanifanyia nafasi. Mungu wa baraka kanifanyia nafasi. Amenipa nipalime nipamiliki na panizalie matunda, na panizalie matunda. Umesema nizae na kuongezeka, kila nachofanya kizae matunda, kibali nitapata kila napokwenda, maana umenipanda kando ya maji, hapo nitazaa na kuongezeka zaidi zaidi. Ukinipa ndoa lazima unipe na watoto, ukinipa kazi lazima unipe na kipato, ukinipa biashara lazima ulete na watu, maana umenipanda kando ya maji, hapo nitazaa na kuongezeka zaidi zaidi. Mungu amenipa
Simama mbele zako kama mjoli, kama chombo tu. Acha awe spika na uwe sauti ndani mwake. Mtumie kama chombo cha jioni ya leo, na sisi wasikilizaji wa neno hili litusaidie kwa safari ya kwenda mbingu. Acha ninyamanzishe kila mamlaka yote yale mjanja shetani, zile hewa za kuharibisha ibada na zikemea kwa jina la Yesu Kristo. Tumekupa nafasi ya kwanza, uanze na sisi numalize nasi Bwana. Amen.
Neema ya Yesu na amani itokayo Mungu Baba iwe na mioyo yenu jioni ya leo. Leo tunafika juma ya tatu katika mkutano wetu, na tumeamua kwamba ili juma liwe la magharibi au jioni. Asante kwenu nyote ambao japo mchoko wa kazi mingi jana, sababu ninajua jana hakika tulitoka hapa kama saa 1 ya usiku ajili ya sifa na maabudu, lakini hata hivyo mumekuja tena. Mungu awabariki. Tutasoma neno letu la msingi au shairi yetu ya msingi, na baadaye tunaanza pale kwetu tuliachia jana kwa ibada ya asubuhi. Ninajua ni somo linaendelea. Teksti yetu ya msingi nadhani hata mtoto wa Ecole du Dimanche hapa alishaikamata sawa aya kwa moyo. Mungu awabariki. Mwanzo sura 26 na tunasoma mstari wake wa 22 tu. Mwanzo sura 26 tunaweza kusoma mstari wake wa 22 tu. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboti. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ni neno la Mungu, lipokee na ulishangilie. Amina. Somo letu la hizi wiki tatu zote. Shemasi, unasahau kama nikisimama kufundisha mtu aendage nje. Ina maana mwenye hakuenda basi na hataenda tena mpaka nimalize. Ndio taratibu ya huyu baba mwanasimama madhabahuni. Akasimama, lazima utaketi basi usikilize. Utakuwa simama akimaliza. Bwana Yesu awabariki. Somo letu la hizi wiki tatu linasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Iko sasa mimi naambia mtu mmoja tu, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Waimbaji wa kwaya Makerubi, Mungu awabariki kwa kuimba wimbo yenyiko circumstantial, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi. Na wimbo yao imesema ametupatia tupalime na baadaye patuzalie baraka. Kama ni Bwana ametupa nafasi, lazima itatufalia, itatuzalia matunda. Lakini waliimba sentensi ya mzuri, wanasema ukinipa ndoa utanipa na watoto, ukinipa uchuruzi ina maana na utaleta baklia. Mbona mseme ndio? Akikupa uchuruzi na baklia atawaleta. Hawezi leta uchuruzi kisha kuime waklia. Lakini mnajua somo yenye tulikuwa nayo siku ya tano na jana tukaendelesha, na leo ndio tutaendelesha, na kesho siku ya tatu tunaanza nukta mpya. Nayo iko inatuonyesha kwamba kabla tufike nafasi kamili, ipo nafasi nyingine Mungu anatupitisha mbele tufike kwa nafasi ambayo Mungu anatuahidia, nafasi yetu ya kutulia, tule pale, tukule pale, tushibe pale. Zipo nafasi anatupitiza, lakini zile nafasi zinakuwa na mazingira makali ya kiroho. Hali ya pale iko nzito, hali ya pale iko ngumu, lakini hata kama iko ngumu, Mungu anatusaidia.
Na jana tulisimamia kwa lile neno linasema kazi ya maagano ya Mungu kwa nafasi ambayo tunapita ili tufike kwa nafasi kamili. Si pale ndio tulikuwa jana? Kazi ya maagano ya Mungu, kazi ya ahadi za Mungu kwetu zinafanya kazi gani wakati tungali katika nafasi nzito inatuelekeza kwenye tunaenda? Na jana tumechukua text ye inaweza kutusaidia kusudi tuone kazi yenye ile agano yenye iko juu yetu inatufanyiaga katika nafasi nzito. Zaburi ya 84, si ndio? Mwisha sahau. We tulikuwa nao jana, mwisha sahau. Kosa mimi nilikuwa mimi peke jana. Zaburi ya 84 aya ya 5 mpaka ya 7 kwa Kiswahili, lakini kwa Kifaransa ni aya ya 6 mpaka ya 8, lakini kwetu sisi Waswahili ni aya ya 5 mpaka ya 7. Meninyi Waswahili ni ya 6 mpaka ya 8. Nasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita katika bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchem, naam mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Ni neno la Mungu, lipokee. Amina. Kazi ya maagano ya Mungu kwa nafasi zetu tunapatikana, lakini ziko nzito. Mazingira ya kiroho ya pale ni mauti. Mazingira ya kiroho pale ni kifo. Mazingira ya kiroho pale ni kutosha mimba. Mazingira ya kiroho ya pale ni umaskini. Mazingira ya kiroho pale ni upagani. Juu ziko quartier zenye unakutanaga hamuna watu wenye vichwa viko kamili. Majorite ya watu wenye wanaishi pale ni wakunywa bangi. Wanakunywa bangi au wanavuta bangi? Nini njo wanakunywa sasa? Haya. Majorite ya watu wenye wako pale, unaenda kutana kila mtu akiingia mwa ile quartier na zile tabia za ile nafasi zinamwambukia na ile hali ya ile nafasi inamfuata. Mnaelewa niko nakizungumzia sasa? Lakini inaweza wezekana una ahadi za Mungu, uwe umwana wa Mungu, we ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anaruhusu mlango na wewe pale njoo uze parcele ya kwanza. Nguvu zako pale njoo zipate mali ya kupanga. Me nafasi unayoingia ni wachawi mtupu, ni walozi mtupu, ni babandi mtupu, ni bamea arme. Mnanielewa? Ni bamea arme mtupu, ni makahaba mtupu. Habazungumzie vingine mwa ile quartier, buzinifu tu wa sherati tu. Ile quartier njo izine ya ubupombe bwa kulevya. Na benye banaingia mule, hata mtoto mdogo analewa na anaizoea na anasikia ile hali na anaiishi. Unakutana Mwenyezi Mungu pale njo anataka upite, pale njo anakupitisha. Na niliwaambia sisi ambao tunabeba maagano hatuishi kulingana na nafasi, tunaishi kulingana na mwenye alitupeleka nafasi. Nafasi haina uwezo juu ya wabeba ahadi, juu ya wabeba maagano. Kila aliye na agano ya Mungu juu ya kichwa chake, hata aingie nafasi mbaya, hata aingie nafasi nzito yenye uzito mkubwa. Soma Biblia yako vizuri. Tumesoma hivi aya ya 6, wakipita katika bonde la vilio. Aya ya iko saa, kuna mtu ananifuata hapa. Wakipita katika bonde la vilio. Biblia yako ilisema nini? Hulifanya kuwa chemchem na amu mvua ya vuli, mvua ya baraka. Nafasi yenyewe ni bonde la vilio. Na tulisoma Kifaransa jana, ayo inaisema ya kwamba iko vallée de larmes, iko vallée de larmes, inaitwa Baka. Baka maana yake machozi, Baka maana yake vilio. Me Biblia inatutia moyo, inatuambia wenye haki Wabeba maagano, wenye ahadi, wa Kristo, wenye haki wa Mungu wanaweza pita nao katika ile bonde la vilio. Mesa migulu yao inafika katika ile bonde la vilio, kunakuwa transformation. Presence ya wale wenye wanabeba maagano bakifika nafasi, je vais le répéter, wanajiimpose. Aya, wanajiimpose. Kitu yenye iko juu yao inashika uwezo wa siku, inashika uwezo wa nafasi, inashika mazingira iliyo pale, inaitransforme, inaibadilisha, inaigeuza. En d'autres termes, kazi ya agano kutubeba kwenye Mungu anatuelekeza ni kwenda inatubadilishia mazingira mazito mpaka tufike kilele cha utimilifu wa nafasi kamili. Kazi yake ya pili ni kurahisisha. Haleluya, ni kurahisisha. Inafanya buzito kwenye bengine baliacha vichwa, kwenye bengine baliacha imani, kwenye bengine balizimikia, na wewe utapapita pale pale. Me ujapopapita hauzimiki. Haleluya, wewe hauzimiki kwa sababu ipo neno yenye iko nyuma yako. Sikia, huyu mwandishi yeye anasema hivi, huendelea toka nguvu hata nguvu. Kama nitabaambia namna gani, lakini wale ambao nilifanya nao semina ya Pentecote wataelewa wakati tulizungumza juu ya Roho Mtakatifu kama nguvu. Na tumesema hii ni ya waandishi kusema Roho Mtakatifu ni nguvu, ni msemo ya waandishi, lakini Roho Mtakatifu haiko nguvu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu. Mnaelewa ninachokizungumza? Angekuwa Roho Mtakatifu ni nguvu, oro nguvu zina muda wa kuishi, ni kweli, lakini Kiswahili iliyo njema ya Kigiriki ambayo imeandika Agano Jipya, Roho Mtakatifu ni dunamis, ce n'est pas une force, mais Roho Mtakatifu ni dinamo. Mnaelewa sasa? Kama mnaelewa, elewa dunamis. Roho Mtakatifu ni sawa dinamo. Dinamo njo inaproduiraka energie, wakati inatourne inatoa moto. Inamaanisha Roho Mtakatifu ndani yetu ni dinamo. Sana tourne anaongeza nguvu. Kwenye bengine banazimikiaga shia na tourne mwa ile trajectoire ya ile vallée, au fur et à mesure tuko tunatembea ile bonde ya vilio, iko anatuongezea kuliko imani izimike. Au contraire, mwa ile jaribu, mwa ile nafasi njo imani inapanda, mwa ile jangwa njo imani inapanda, mwa ile circonstance njo nguvu zinaongezeka, sababu yuko aliye ndani yetu anaitwa dunamis, une force dynamitrice, nguvu zinazotengeneza nguvu zingine. Hata useme amina kwa mwenye iko anasema amina. Msipokee katika jina la Yesu. Mimi nasema msipokee katika jina la Yesu. Nilipokuwa niko na pekua Biblia yangu polepole, nimeenda kutana kwamba agano afanya yenye ilikuwa impossible. En d'autres termes, agano imposé kwa nafasi, kwa eneo. Dawa moya, tuvuke mpaka nafasi. Amen. Mimi nasema amen. Ambia aliye pembeni, c'est normal ukutane vile. Mwambie vile vile uko ni normal. Mwambie kama Ayubu, mwambie kama Ayubu muime shetani nafasi. Ayubu muime shetani. Hakuna kwenye Ayubu alitajaka shetani probleme yake. Hakuna kwa alimtajaka. Hakuna kwa alitaja shetani. Alikuwa analaumu tu Mungu. Mais hakuna kwa alipatia ibilisi nafasi. Oh, shetani ananionea. Oh, shetani anabeba watoto yangu. Hakuna kwa Ayubu alisema shetani ulibeba watoto yangu. Hakuna kwa ulibeba ng'ombe zangu. Hakuna kwa alisema umebeba afya yangu. Alikuwa anaambia Mungu. Amen. Mimi nasema amen. Ambia aliye pembeni, c'est normal upite mwa vile. Mwambie c'est normal. Mwambie vile ndio viko vinakuandaa. Quelquefois Mungu anaacha nafasi nzito tuzipitie Ili tutakapofika nafasi kamili tutaacha trace. Ndio vile niliwaambia juzi, tunaacha trace. Inaomba ninyi mtembee katika hii dunia na kila nafasi sawa elephant. Unajua elephant? Elephant abasemaje elephant ilipita hapa? Hakuna wa kuambia mwenzake kama nini ilipita hapa, kama nini ilipita hapa. Si vikanyagio vyake vyenyewe vitaonyesha elephant ilipita hapa. Si anachapa njia. Ni kweli ni uongo? Nisalimilia aliye pembeni, geuka elephant mu mapito mazito. Mwambie geuka elephant. Kuna vya kupita munjia panya. Elephant apiteke munjia panya. Anakanyaga mpaka mwatakuja nyuma, anaelewa elephant alifanya nini. Elephant ndio nini? Ndio tembo. Labda njoo baelewe basi. Banaelewa kama nyama tembo alifanya nini. Hata shindo zake zipeke mwa ile bonde zinaambia kama nyama zingine kuko mwenye anakuya. Kwa sababu presio yake yo peke na iko inaenda inaangusha miti, iko inaenda angusha miti, iko inaenda angusha miti. Hachungi mpanga ili akate apate kwa tapita. Uwepo yake yo peke, mase yake yo peke inaenda inampatia njia. Ipo nivo yeniko nataka muende leo na ninaamini tutaielewa. Kuko nafasi zetu tunaweza ingia ni mtupu, lakini pale tutapalima, tutafugia pale na tutakula pale na tutazalia pale. Mwache kuwa mnapatia bachawi nafasi na balozi. Bachawi na balozi mlifika leo hamjambo. Ananyamaza mea hakuwezi kosa. Hii mkutano wote mkose hata mchawi moya. Kabiana kwa haranga babani. Bwana Yesu awabariki. Unaweza angalia kwa mwenzako unasema wewe njoo mchawi, wewe njoo. Pastor Bilindo anasema sasa hapa kufika. Bwana Yesu abariki mtu moya. Zipo nafasi tunaweza fika, ni mapepo mtupu. Mama ni pepo, baba ni pepo, mtoto mwana kufuata nyuma ni pepo, mwenye unafuata kumgongo ni pepo. Lakini hata vile tutajiimpose juu ya ipo maagano inaomba itembee juu yetu, tutajiimpose kila nafasi yetu tunapita. Hayombi bachawi bapate monopole, hayombi balozi bapate monopole. Zipo quartier tutafika na bo peke banajua huyu mtu hivi anafika humu hata zalaka mwa hii quartier. Hivi anafika mwa hii quartier hata endelea. Hivi anafika mwa hii quartier hata enda fast. Hivi anafika mwa hii quartier aba bafie. Niliishi mu quartier moyo sitawaambia hayo. Hata ba papa ba mwile quartier. Ilikuwa ni mko maaveni. Ni ya ku village sitakwambia hayo. Mpaka ba papa ba mwile quartier fie wako akipita. Fie wako akipita. Bo peke banaanza mwambia, mnyi ba garso mko mnaangalia udada eh. Wa hivi kwa na wapita pita hako tu. Nilimaliza mosenka. Nilimaliza mosenka. Niliingia kundoa tatu msenka. Na zote ni za batoto yao balikomalia hapa Bukavu. Banatoka hapa banaenda barikiwa ndoa kule. Juu point fort ni buzinifu. Ni kubebesha mimba na hakuna problem. Bakiona fie wako wewe alishafika maseza 17 18 hayaibeba, banaanza ambia hata ba garso mwele mkartier mashi mko bashenzi. Huyu kwa anawapita kwa tu hivi hivi. Huyu kwa anawapita kwa hivi hivi. Tunaweza ingia mwa zile makartier na agano yenye iko juu yetu na itajiimpose kubuzinifu yao na itajiimpose kubusherati yao. Haleluya. Na Mungu atafanya mbele atutoshe mwa ile quartier mafi. Atakuwa alishakupatia mondoa moya ndoa mbili ili baelewe kuna mwingine anaweza pita humu na vya kwetu havitamshika na vya kwetu havitamwambukia. Haleluya. Mupande ile niveau ya imani, mupande ile niveau ya kiroho ye itasababisha, haijalishi nafasi mtaingia, mnajiimpose. Haijalishi situation mtakutanana nayo, mnajiimpose. Que Dieu vous bénisse à jamais. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Mbona iko sawa muelewe lile neno? Bonde banaingia amo ni ya vilio. Ndio kwenye banamuke banatiaga mikono kukichwa. Banachama watoto. Amen. Vie moya alikuwa na fish, alikuwa na fish, alikuwa na fish. Ni wakwabo badada moya umbe niko naona umo na papa moya. Sanda sema batajua kama njoo kwao. Araba akatoroka. Akaenda Ifuna. Mwanze angalia mweko pembeni yao akicheka ni kusema anajua Ifuna.
Mnaona wale wanacheka njoo bakule. Ifuna. Bwana Yesu awabariki. Ifuna ni quartier moya, huku inakuwaga milima inapanda sana na huku ni milima. Iko sa vile ni haiko mubonde me mumukenzi. Donc ni quartier moya iko sahi mukaba hisentire hivi banaonaka tu ne fiske avion. Gari takule tangu dunia inaumbwa. Hizi siku za kampanye njo ndugu yake na huyu papa ishaonyesha kama ni kwenu na wewe ndugu yake na huyu akapitisha. Bwana Yesu awasaidie. Sasa ule vie akasema mimi najua kwenye Mungu hajuwake. Juu mimi najua Mungu njoo kwa na watoto yangu. Manyiro kumungu ulia ni gabana bani najifuna. Ulifuna yo kyara kajire guri. Araike yo bulia eraika mtu hakufike gari, hakufike lolote hata juu. Akatirimuka akaenda Ifuna. Sasa ingia muifuna bibi akabeba mimba. Sana beba mimba akazala. Mtoto wamwa akakufa. Elulio kafansi lero ndio mbwiziro kuna. Ambia aliye tunaweza enda Ifuna na tutajiimpose. Tutaingia muifuna na tutajiimpose. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Katika bonde la vilio Bwana analitransforme. Haleluya. Inaomba kitu moya hivi isindikize nyayo za miguu yenu, isindikize uwepo wenu, isindikize presence. En d'autres termes, wenye wako na utukufu wa Baba, hata kumile kilometre mapepo ya nafasi inajua kuko mgeni ameingia, kuko mgeni ameingia, kuko mgeni ameingia. Ulimwengu ya roho ya pale inasikia mashambulizi yako na hauyaimba na hauyaomba na hauyasema lolote. Me efe ya nyayo zako kukanyaga tu, na ulimwengu ya roho inajua mtu mpya. Haleluya. Ile njoo ninawaombea. Mimi nasema ile njoo mimi nawaombea. Oh, mbona niliomba Mungu? Aye Mungu aliniruhusu niingie mwa hii ndoa, ni Mungu alitaka. Oh, mbona ungaka? Aye niingie kunitesa hivi. Teseka, ni Mungu alitaka. Kuko matras ze utabaachia. Kuko masinye ze utabaachia. Tingiza aliye pembeni, mwambie tutabaachia hadithi. Mwambie sijo watakuwa wana hadithi hata tulishaenda. Tutabakia hadithi yao. Tutabakia wimbo yao. Sifa kwa Mungu wetu. Mimi nasema sifa kwa Mungu wetu. Amen. Niliwaambia hivi, baka yenyewe inamaanisha njo vale ya machozi. Amen. Lakini sasa eti saa unaingia mwa ile baka kwenye banaume bote banaliliaka, kwenye banaume bote bakiingia mule tu ni vilio, ni machozi, ni maepreve. Me wale watu wa Mungu wakiingia mule ndani, watu wa kiroho wakiingia mule ndani, saba naingia tu mule ndani, banavuka mule na banageuka. Kifransa yo ilisema oasis. Ile oasis c'est-à-dire source, maana yake kwenye bengine banaingiaka ao ni machozi njo baka. Mewesa unaingia unageuka oasis. Wewe hautakuwa tu baraka, mewe peke unageuka chemichemi ya baraka. Niko nasikia sawa, siku moja ningali ndafundisha ile. Kuna niveau ze inafahamu societe tugeuke source ya benediction durable. Presence yako isikimbize tu mapepo, mimi nailete majibu. Sa unaingia mapepo ya pale, mimi una transforme, unageuka solution ya shida za pale, unageuka jibu, unakuwa source ya benediction. Tena haiko tu benediction, mais benediction durable. Maana yake chemichemi ya baraka zinazo dumu, haiko bya ma mbona unisaidie, bya marupurupu, haiko bonus. Me ukiingia na unaingia, mnajua kuko niveau zenye inafaa baba wapeleke. Mkiingia tu katika jamaa, mwalikuwa anatia mkono kulichafu, anaiondoa, anashangilia. Jua anajua tu huyo akiingia na krize imupige, krize yake ndio utajiri yangu. Ça peut arriver, pasteur. Inaweza fika zile zewoko unawaza njo krize. Zoko nazo mfuko. Zoko unawaza njo za unité, zoko unawaza njo za transport.
Kuna jamaa zingine ukiingia mo ndani inageuka mtai ya kuchuruza. Mimi nashukuru Mungu, mtu moya ya 3 mois 4 mois ananiita ananiambia, Pasteur, Mungu akubariki. Nilikuyaka kukuomba chakula juu nilikuwa njaa. Ukanipatia franga zina equivaloir sake ya bunga na ya mchele. Mesa nilikuwa munjia nikasikia roho inaniambia kama zinatoka mikono yako sitazikula. Nikizikula ndaomba tena kesho. Unasikia ile haiko kuomba. Lakini inaomba zile za ulinipatia ile siku nikasema sitaenda uza sake ya mchele. Juu si haiuzaga maisha yangu. Haiko mimi nasema, ule njoo anasema. Mnaona sasa mimi naweza shinda kuuza sake ya mchele. Juu mimi naona nyinyi wote mnatomola macho hivi. Nikikosa mfuko yangu sindabatabiri mtaileta. Bwana Yesu awabariki. Mesiko wake na vio uongo msiogope. Mimi kesho ya kubambia mimi mwenye niko na hao wote. Maximum. Hata nyi wote niwapatie devoir, kila mtu alete punje moya moya ya mchele mumwapo. Punje asilete vere, alete punje moya moya ya graine ya nini ya ri. Simtanienezea saki ya mchele. Ule mtu alikuwa mwerevu akasema, franga ulionipa sikuiuza ile mchele, sikuuza ile bunga. Nilianza buchuruzi na isa niko na kuambia, na mimi naanza patia wengine bunga. Mimi naanza patia wengine na mimi bunga. Geukia aliye pembeni, uwe chemchemi ya baraka zinazodumu. Ugeuke solution ya nafasi zenye batu balihangaika, zenye batu balisumbuka. Presence yako ikiingia na ina transforme, isibadilishe tu kukimbiza mapepo, na ibadilishe yao na attitude yao ya kuabudu. Pole pole. Bwana Yesu awabariki. Wakipita katika bonde ya vilio, Bwana hulifanya kuwa chemchemi ya baraka, na mvua vuli ya baraka, huenda toka nguvu hata nguvu, na wanaonekana Sayuni, kila mmoja mbele za Mungu. Que Dieu soit loué à jamais. Mimi nataka leo niwafunze kwa mfano. Usisinzie. Nitakusema jina. Unainama sasa utasinzia ya pili, mimi nasema jina. Usisinzie tena, njoo nisiseme jina. Njoo napaswa ndio naniombea Mungu, njoo. Mahubiri na isisinzie. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awe pamoja na nyinyi. Leo ninataka tujifunze kwa mifano na vielelezo. Wapo wenzetu wenye waliingia nafasi fulani, ile nafasi haikuwaweza. Saba likalkile kama ile nafasi haibawezi, bakabafikisha kilele ya kubadilisha majina, baba connecte na ulimwengu wa roho wa mazingira ya pale, na bakubadilika. Saba liona kama hata na ile majina imebadilika, mekitu hakuna changement. Baligeuza majaribu fara fara ya kuonana hivi na hivi hivi. Me hata hivyo na ile kitu yenye iko juu yao na niveau yao ya kiroho. Juu jana niliwaambia hivi, mafanikio yetu hailingani na soko. Mafanikio yetu hailingani na soko yetu tunachuruzia hapo. Hapana. Inalingana na mahusiano yetu na Mungu aliye mbinguni. Tukihusiana tu na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mafanikio yetu iko tikota, iko automatic, haiko mekaniki. Haiombe tufulame, tufulamuke, tukandike, tukandule, batuchanje, twende Ijwi, haiko ile Ijwi ya kwenu. Twende kila nafasi, twende Kalonge, haiko ile Kalonge ya kwenu. Twende sijui wapi, hapana. Uhusiano wetu, relation zetu sisi na Mungu zenyewe zinaambia ile budongo, utaki usipotaka utatoa. Hivi tu Mwira na kukanyagia, amepiga jembe yako mwa hii budongo. We budongo fanye tu nini? Muyezi kwiwiyo kwizino lya Yesu. Muyezi abandi barayeza. Benye abasikie Kiebrania maana yake muoteshe kujiwe. Na jiwe haiwezi ota kwa mzizi.
Mejuzi sana nilianza ile somo ile lendi, niliwaambia iko mti moja banaitaka mtutu. Mizizi ya mtutu muulize aba bashinwa benye bako hapa. Mzizi ya mtutu inajiempoza. Hamjui mtutu njo ile mti mnaonaka chiriri mu hospitali kwa roho. Mnaiona ile mtu mnaona kwa roho. Mzizi ya ile lijiwe haifanyage nini? Hairudishake. Inaenda komala yo peke kama lijiwe ni kabambi, inaenda inaifuata ile circumference ile lijiwe. Inaenda inatambala kwa ile lijiwe tu, inaenda inatambala na iko inaongezeka mpaka siku ikipata tu kwa ile lijiwe iko na mwanya, inaingia ndani inaipasula. Inaingia mu budongo. Kama haiko njoo wewe njoo mie. Aho. Kama haiko njoo wewe njoo mie. Mimi niko baoba, niko mtutu. Amen. Vijana hawa walipata tatizo kubwa kubwa Babeli. Amen. Daniel, Hanania, Mishael na Azaria. Mnayo zoezi ya kuwaita majina yale, lakini sio vizuri kwetu, sababu yale majina walioyapewa ilikuwa ni majina ya miungu. Sawa, nafika Babeli, mazingira ya pale haikuelewana na wao. Mesaba naangalia kitu yenye iko ndani mwao, banaona inaweza falia nchi. Pastor Gasari kubafukuza hawafukuzi, kubaua hababaui. Me banapenda ba exploiter ile kitu yenye iko ndani mwao. Me sasa Mungu wao na miungu ya kule habifanye nini? Habipata. Mazingira mazito. Lakini hata hivi kitu ilikuwa juu yao ilijiempoze. Amen. Nisome Daniele sura 1. Tusome shibote mara moja. Tutakuwa rudia mu projection baadaye. Tusome Daniele kwanza, iprojecte. Tuanze sura 1 mstari wa 4 tufike mstari wa 7. Daniele sura 1 mstari wa 4 tufike mstari wa 7. Tufike hata wa 8 mwelewe vizuri. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tuanze 3. Wewe ulishapanda kidogo. Pande. Sudi tuanze aya 3. Aya. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye ufahamu na elimu. Kwa sikia makriteri, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Nadhani ni vile. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Mko mnaelewa? Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, ona msomi, Daniel, Anania, Mishael na Azaria. Ambia aliye pembeni njoo majina zao zile. Mwambie zile zile unaitaka Meshach, Shadrach, Abednego ni za miungu. Mbele niendelee. Na ninashangaa na mnaipatiaga watoto yenu. Huyu ndio Meshaki. Huyu Shadrach. Huyu ndio Abednego. Mko mnakuwa pose. Nilifundisha ile majina huko tena mnaweza kumbuka miaka mingi. Na humo mlikuwa mtumishi mmoja mwenye jina moja na zile, nikaona nainama hivi. Jua haiko babako ndio maana unaishi tu naona isema. Bwana Yesu awabariki. Mtumishi Yeremia anasema hawakujua. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Majina yao ni Daniel. Mbona hamsemi? Na wa pili Hanania, watatu Mishael na wa mwisho Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Akawapa, alimwita Daniel nani?
Belteshaza. Na Hanania akamwita nani? Shadraka. Na Mishaeli akamwita nani? Meshaki. Na Azaria akamwita nani? Abednego. Mstari ya 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamomba yule mkuu wa matowashi amupe ruhusa asijitie unajisi. Ni neno la Mungu. Amina. Kwa kielelezo hiki na kwa mfano huu, ninataka niwafunze maana ya msingi ya majina haya ya vijana wa Kiebrania na maana ya majina yao kwa Ukaldayo. Babeli walitaka nini? Walifuatilia nini? Walikuwa na lengo mazingira iwabadilishe, wajihusishe na mazingira ya pale. Lakini somo langu linalenga tutafika nafasi zenye zitafuatilia hata na majina yetu. Munifuate mzuri. Zinafuata hata na majina yetu, zinafuata kuomba kwetu na kuimba kwetu na kutembea kwetu, zinataka hata na mavalio yetu tuibadilishe, na usemi wetu tuubadilishe, na mwenendo wetu tubadilishe, lakini nivo yetu ya imani na maagano iliyo juu yetu itajiempose bila sisi kusema na kufanya nguvu yoyote. Mungu awatendee hivyo na kuzidi. Mimi nasema Mungu awatendee hivyo na kuzidi. Danieli maana yake ni kusema Mungu ni hakimu wangu. Hakimu mnamuelewa? Haya. Ndio maana ya Danieli, Mungu ni hakimu wangu. Hanania maana yake ni kusema Mungu ni wa neema, mwenye neema. Yahweh ni mwenye neema. Notre terme kwa ufupi, Hanania ni kusema neema, grace. Tuko pamoja na nini? Tuko pamoja. Mishael maana yake ni kusema ni nani aliye kama Mungu wetu. Mko mnanielewa? Azaria ni kusema Mungu ni msaada wangu. Yale majina mane huko kwenye hakuna Mungu, wenye hawajazaa walio hapa, mjihadhari na kupanga majina za maimbwa. Mzee mlisoma ma internet juba na isoma mzuri na waza ni jina nzuri. Papa moya akaamini Yesu kabari. Pastori akampatia Biblia. Kamwambia wewe ndio unaisoma soma hako. Akaenda anasoma. Haiko kabare ya kwapo Pastori Bilino, ile kabare nyingine. Si niliwaambia sana kwa nasema jina ya mwingine sasa mnaona anacheka mnajua ndio kwa hapo. Bwana Yesu awabariki. Sasa siku ya kubatiza mchungaji akamwambia mimi nataka sasa siku zitakuwa utabatizwa. Akamwambia lakini melo nibatize ile Biblia ulinipa nilisoma hako sana. Akamwambia Mungu akubariki. Na nimeona mo jina ya mzuri ya utanibatiza hapo. Pastori akafurahi. Wewe hawezi furahi. Akamuuliza ya nani? Akamwambia ya Ibilisi. Bwana awe pamoja na nyie. Ambia aliye pembeni ni mzuri mkusoma meni ya mubaya kwa maana. Mwambie vile jina ile ni nzuri kwa kuandika kwa kusoma. Me ina maana mabaya. Pastor anamuuliza jina gani? Ase Ibilisi. Ibilisi. Anamwambia hapana, Ibilisi ndio shetani. Adromashiri ikafashizo ndio ihagizi no linja ndio. Yeye akawaza Ibilisi ni jina ya ni jina ya mzuri. Mungu awawezeshe na Mungu awe pamoja na nyinyi nyote mlioingia. Lakini ametubadilishia majina, msijali. Bali tupatie majina ya mateso, ba mahangaiko, babiratupwa, babirakabulirwa, babifuko, bahuzuni, ba mahangaiko, bamuderwa, bakusemasemwa. Lakini Baba wa mbinguni ametupa jina mpya katika wokovu. Sasa tuliokoka ametupa jina.
Haleluya. Tunaitwa wana wa Mungu kwa leo. Mungu awe pamoja na nyinyi. Yale majina yote kila mwanataja Daniel na anataja Mungu mara moja. Mwenye anaita Hanania na anamtaja Mungu bila kujua. Mwanataja Mishael na anataja Mungu bila kujua. Mwanataja Azaria na anataja Mungu bila kujua. Ndiyo maana mimi mwenzenu napendeleaga majina za watoto wangu. Muwe na Mungu, muwe na Mungu, muwe na Mungu, muwe na Mungu. Juu hata kama wewe haukutaka, mimi ile efe ya kumwita kwa jina lake na Mungu wake unamuevoke. Ile efe ya kumtaja kwa jina lake. Ndio maana watoto wangu mimi nawaambiaga msikuwe mnaitika majina yenu waitaje kwa kifupi. Juu ule Mungu mwenye iko ndani njo valere ya ile jina, njo nguvu za ile jina. Sasa nakuita wani unajikatalia. Nasema haiko njo wani. Bakiita wani unanyamaza. Unasema mimi njo Mungu aliwa. Juu ule Mungu mwenye iko kule mbele njo anabeba vile vyote. Amen. Njo anabeba vile vyote. Ndabafundisha leo mtaona kama ni kweli. Watu wale wanani wa kule Babiloni, Ukaldayo, wakagundua kama yale majina hata kuiita inaalika Mungu wao mwa ile nafasi. Wakabadilisha majina, majina ya Kibabeli. Amen. Danieli bakasema tangu leo Danieli hautaitwa tena Danieli. Utaitwa nani? Utaitwa Belteshaza. Ile ni jina ya pepo. Ile ni jina ya miungu. Belteshaza maana yake mfalme Beli, umuhifadhie uhai. Oro ule Beli ni mungu wa Babeli. Kusudi saba namuita Belteshaza, habaevoke tena nani tatelea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Memwa ile jina banalika ule miungu banamconnecte na ule Mungu wa pale. Mnanielewa hamunielewi? Wakasema Hanania hautaitwa tena Hanania. Utaitwa nani? Utaitwa Shadrach. Kumbe hatuko pamoja na nyinyi. Utaitwa nani sasa? Utaanza itwa Shadrach. Oro Shadrach naye ni pepo ingine. Wewe unakuwa na Shadrach mwako, unakuwa na pepo. Me alishaokoka ule Shadrach wako. Vile aliokokaka basi Mungu amembadilisha. Shadraki ni pepo ako. Mungu wako. Tuko pamoja. Ndio Mungu mwezi wa kwao. Sababu hao walikuwa bale beba naabudu miungu mingi mingi. Maana yake amri ya ako, maagizo ya ako. Maana yake sasa unaalika Shadraki, unaevoke Mungu nani? Mungu ako. Mnaona ile mazingira ya ile nafasi jinsi inavyotaka ibadilishe kitu kilicho juu yao. Ninawaombeeni haizuru kwa mtaingia isiwabadilishe. Au contraire ninjo mubadilishe ile nafasi. Sijui kwa nini ile neno linakuya mpaka watu wa Atene wao walilalamika, watu wanaopindua ulimwengu, maliza wewe mwenyewe, wamefika huku nako sasa. Mungu akusindikize na neema ya upinduaji. Hapana wewe kupinduliwa, wewe ndio wapindue kuliko wakupindue. Ikufuate katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ile neema iwafuate. Upinduzi, hapana wao kuwapindua. Wakasema Mishaeli hautaitwa tena Mishaeli, utaitwa nani? Utaitwa Meshaki. Na Meshaki maana yake ni kusema ni nani aliye kama ako? Nani aliye kama ako? Donc huyu iko na nguvu kuliko wengine, hakuna aliye kama yeye. Mbona iko sawa mnifuate? Wa mwisho ndio nani? Azaria. Wakasema Azaria hautaitwa tena Azaria, utaitwa nani? Utaitwa Abednego. Na Abednego maana yake nini? Abednego ni kusema wewe ni mtumishi wa Nego. Na Nego naye alikuwa ni miungu wa wapi? Naye ni Mungu wa Babeli. Mnaona hiyo ujuzi? Mnaona hiyo utafiti? Sasa tuendelee haraka na ninyi. Yote haya yalikuwa yanawaunganisha vijana hawa. Mumalize kusomi kwa ubao.
Yote yalikuwa yako yanawaunganisha na nini? Na miungu wa Babeli. Oh, wewe njoo amani na amani inakufuata. Wewe njoo Mwira na wachao nao watakuwa marafiki yangu. Unacheka? Si niko Mwira? Kila kwa mimi naingia na adui naye anageuka nani? Ataka sipotaka. Kweli ya Mkristo. Hata mlikuwa mnaniteta mule mumwenu, weye na bibi yako na bwana yako na watoto yenu. Nyi wote mnaanza sema na ile ufupi na ile sura sa nini na ufupi sa kirai. Mesa mimi naingia hivi nyi wote mtacheka. Karibu papa. Si mimi Mwira. Nini ile unapenda baba? Mimi nasema napenda maziwa. Oh, haiko humu lakini faranga hii. Sasa mimi ishaende maneno asiri haika fashi zo ya maroheka zo. Si mimi ndio Mwira. Mimi naziweka. Jina inajiempose. Amen. Huyu bwana alishaniambia haiko tena ndio mimi nakuwa lubula, mimi nakuwa mate. Juu lubula ni kutuntuma. Mimi inaweza kuwa lubula ya kiroho. Kutuntuma mapepo zote. Watoto wake wanafurahi. Kutuntuma tu kile kwa inapita inafanya nini? Inatuntuma. Bwana Yesu inabadilisha. Bwana Yesu awabariki nao pamoja nanyi. Amen. Sababu kubwa ya majina haya kubadilishwa. Tuko pamoja? Sababu kubwa ilikuwa gani? Moja ilikuwa ni kuvunja utambulisho wa kiroho na wa kiraia. Sababu katika yale majina balikuwa banajiidentifie. Haleluya! Ipo jina unaitaga hata mpagani anaelewa mara moja, huyu ni Mkristo, huyu ni mporo. Mwitike ile terme mimi nasema huyu ni mporo bongo. Kuna majina banakuita tu mara moja, mimi ndio Mungu ashuza, mimi ndio Mungu akibariki, mimi ndio okoka leo. Haleluya. Kuna magari zetu tunatamkaga hata barabara papa car tunazitamka mara unasema hii ni gari ya Mkristo hivi. Na zingine unasema hizi ni za bali hizi. Kuko restaurant unasoma hako unaona wewe peke siwezi kulia tena humu. Banaandika kwa mafu madam. Utakulia tena mule. Ndio ukiingia mule inasema unaambia bibi yako mafu. Upige usipopiga usihangaike. Mafu madam. Nilishaisoma mgari, niko natirimuka nikamwambia wenzetu hata njala inizibule. Siwezi kulia tena mafu madam. Anauza tu kabajaje hivi kule nyuma anaandika mwenye wivu ajinyonge. Anaandika kule nyuma kipea hiyo. Banaandika kule nyuma uende ambia boss. Ndio mara moja unajua hizi ni gari za banani hizi. Mko mnacheka, mimi niko nataka kuwafasiria. Hii majina balikuwa na sababu wawabadilishie, wavunje utambulisho, si ndio address, wavunje utambulisho wa kiroho na wa kiraia, wa kiroho kwa sababu majina zao ziko Mungu wao, jina zao zopeke zinaabudu Mungu, jina zao zopeke zinasifu Mungu, jina zao peke zinainua Baba. Mena identification yao juu majina saba na baita ziko Mungu Jehova. Banaelewa mara moja, hawa ni Wayahudi, hawa ni Waebrania. Haleluya! Haijalishi kwa tutabakia, identification spirituelle yetu na ya nafasi itabakia ile ile. Hiyo ndio ilikuwa lengo ya kwanza, pastor, wavunje ule uraia. Maana Babeli walitaka vijana wasisahau tu nchi. Kumbe mko mnasoma ubaoni, wasisahau tu, bali pia wasahau na nini? Na Mungu wao. Mnaona zile nafasi iko sabi na tabiri vya mbaya hapa. Unakutana unaolewa na ni Mungu anataka, na ninaona wenye wataenda kati yenu, na ile ndoa unaenda ni baabudu miungu, ni waabudu miungu.
Hata hivyo utakuwa kilalo ya kufikisha ule Mungu wako pale. Utamfikisha. Hawakutaka wasahau tu nchi, walitaka pia na wasaulishe na nani? Na Mungu wao. Kubadilisha majina ilikuwa ni njia ya kuondoa kumbukumbu ya nani kule ubaoni? Kumbukumbu ya Yahweh. Yahweh ndio nani? Jehova. Ile efe ya kukuita Mungu aliwani, Mungu wa Chiza, Mungu Antonia, ile iko inakwambia, iko ina reflete kitu ya kukumbuka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Ninjo sikuzani. Sasa unaita hii jina inakupatia kumbukumbu nani? Wewe ndio nani? Mimi sina maneno. Jina langu sikuzani. Jina langu si kitu. Hivi biko bina reflect nini mwa akili yako na moyo wako na mawazo yako? Nienda urudi sikuzani. Mimi nataleta makonfli na majina hapa leo. Bavumilia, msiogope. Hautakuwa tena vumilia tabu, utakuwa vumilia tunda la Roho. Si mtu anaweza vigeuza vina vinaitika. Unaenda piga magoti unasema Baba uliyeziumba mbingu na nchi, haiko tena mimi ndio vumilia tabu. Mimi ndio vumilia tunda la Roho. Na vinabadilika vile. Na mbingu zinakusindikiza. Twende. Sababu ya pili ya kubadilisha majina ilikuwa kuwafanya waonekane wa raia wa Babeli. Si unaona ukienda Rwanda wanaanza kuita jina ya Rwanda. Unaanza jisikia sawa peke unajifamiliarize. Unajifamiliarize na banani. Haonake mtu moya akifika mahali anajipatia jina ya banani njoo bambayo rafiki yake. Ile nafasi anafanya nini? Yanaingia, kumbe na jina nalo linamfanya nini? Linamzoelesha mazingira ya ile nafasi. Linamuunga na hewa ya ile nafasi na nafasi inamkubali. Bwana Yesu awasaidie. Walitaka pia waanze kubatosha ile culture ya Kiyahudi. Ile culture ya Kiyahudi. Hamuoni kisi mko mnapoteza culture zetu pole pole. Hata kama haiko njo somo yangu. We ni mushi mulizaliwaga Chimpwiji. Mwe mtoto wako ndio nani? Ndio Steven. Kwa Chimpwiji ukapanga jina Steven. Mpaka hata baba na mama walikuzalaka bako wanashinda kusema jina ya mjukuu yao. Nadhani madami atakumbuka gisi Sofia alikuwa anashinda kuita mtoto wake moya jina. Yeye ndio response. Ni jina ya mzuri me ile lugha iko matata. Me Sofia tu mwambie aseme response negative, recourse. Mimi nasema bongo madami. Kila kuita response recourse. Mtoto anakuwa kama si ndio recourse, ndio recourse. Si baba yako ndio alikuzalia vikwazo. Akapanga jina yenye batatea kwa batakuwa wanajua nini, wanajua kutaja. Hawa walimwengu wa Babiloni wa Ukaldayo walikuwa wajanja, walikuwa wajangili, walijua katika yale majina wanabadilisha na culture. Ile hali yao utaratibu ya Kiebrania na ya Kiyahudi itende na bacha pole pole, itende na bacha pole pole. Na kwa majina mapya vijana walionekana kama watumishi wa milki ya Babeli na si tena watoto wa agano la wapi? La Israeli. Kumbe hamunifuati tena. Kwa majina mapya vijana walionekana kama watumishi wa milki ya wapi? Na si tena watoto wa agano ya nani? Kuko vitu tunaweza neglige, kumbe biko vinatuondoa mklitire yetu pole pole. Pole pole, biko vinatupanguza pole pole, pole pole, pole pole. Ile nafasi unajikuta ilishakubadilisha. Niende haraka. Sababu ya tatu ya kubadilisha majina zao ilikuwa ni kuhusishwa na dini za kipagani. Wawaondolee dini ya Kiebrania, baba weke amo dini ya kipagani. Hamoni namna gani balibaingiza mkipagani Papa Karle polepole.
Walikuwa na miungu yao yenye wanaabudu Ukaldayo na wakaiweka katika majina ya wanani, ya wale vijana. Efe ya kutaka wasipotaka wanabaimpose spirituellement ile maabudu ya kule. Mazingira ibafanye nini? Ibabadilishe. Nafasi yenye bako ibafanye nini? Ibabadilishe. Kulikuwa Mungu gani kule? Kulikuwa Mungu Bel. Kulikuwa Mungu wako. Kulikuwa Mungu Nego, na njoo ule tunaita Nabu. Na hii ilikuwa njia ya kuwaazimisha, ya kuwaoblige wakubali mila na ibada za kipagani. Sababu ya hii, kusudi niende haraka. Njia ilikuwa ni njia ya hila. Hila ndio nini? Hila ilikuwa ni njia ya ujanja ya kuingiza katika ukoloni wa kiroho. Wao wanawaza tu ni majina wanawapa, lakini kumbe wao waliingia mlabo. Wanataka hii mazingira iwabadilishe. Isikubadilishe katika jina la Yesu. Bakia ule ule. Bakia na msimamo ule ule. Na Mungu wa mbingu akuwezeshe. Sasa nilisoma Danieli sura 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ukiangalia pale utakutana meme waliwaambia na lugha muwabadilishie, chakula muwabadilishie, majina mubadilishie. Mnasikia vile vyote? Mbona hamsemi? Lugha wanabadilisha. Ni kweli mumesilimuka na Mungu awabariki. Mumesilimuka na Mungu awabariki. Me huko unakutana batate fulani na bandugu yenu fulani bako banashindwa kutembelea kwenu. Batoto yote Kifaransa, bengine Kiingereza. Na niliwaambia mimi najua na bebako wananifuata bataelewa baadaye. Batoto be wanasemaka Kifaransa habakuwe na adabu. Ni bachache basi, pour ne pas généraliser. Mtoto hivi unamwanzisha tu Kifaransa hivi, Kiswahili lugha yenu hamfundishi, mashi lugha yenu hamfundishi. Buya mingi sio naingia mnyumba. Comment t'appelles-tu? Tu viens d'où? Toi c'est qui? Sikubambia ilipatisha mwenzangu haya kumeza. Banaanza kule vina, tu manges beaucoup plus que mon papa. Juu lugha ya Kifaransa inafanyia mtoto kuwa souple souple. Papa Boroto na kuazika. Nafanya kuwa chap chap. Mko mnawafundisha na lugha ya kwetu. Amen. Wao walijua mwa ile lugha banabadilishia lugha yao, na kuko materme technique za kwao zinafanya nini? Zinapotea. Kuko mila inene nafanya nini tu pole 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 pole. Bako wanataka kwenda mu mila ya Kifaransa, ya France. Wewe unawaza unawafundisha tu lugha, me mulimwengu wa roho, na kuko roho unabaconnecte nayo mulimwengu wa roho, na kuna unabadeconnecte yako. Me wewe hautaelewa. Me balifanya vitatu, lugha bakabadilishia, chakula wakabadilishia, majina wakabadilishia, na banavize mazingira, bajiadapte kwa ile mazingira. Najimpose. Niliweka jambo la mwisho hapa, lakini vijana hawa walishinda. Na pale ndio nilikuwa nataka malizia. Pasere wangu, hata walifanya zile mbinu zote, Danieli hakubadilika, Anania hakubadilika, Mishaeli hakubadilika, Azaria hakubadilika. Quel bonheur. Leo tunasikia oh Afrique du Sud inaharibika, mimi mtaenda hapo. Oh Canada imeharibika, mtaenda hapo. Oh Amerika imeharibika, mtaenda hapo. Na sasa mnafika agano iliyo juu yenu itafanya nini? Itajiimpose. Na babadilishe chakula, na babadilishe majina, na babadilishe, simseme ninyi wenyewe, na lugha ibadilike, me imani yetu itabakia ile ile. Mungu wetu atabakia ule ule. Kule nako tutatawala, kule nako tutamiliki. Tukaendelea kesho na Mungu awabariki. Sikia, niliandika tu msemo mchache hapa. Nayo nikaiandika namna gani? Nikaandika hivi. Ingawa majina yao yalibadilishwa, Walidumisha imani yao ndani ya Mungu wa Israeli. Ndiyo maana bado tunakumbuka majina yao ya Kiebrania kuliko ya Kibabeli. Amen. Hatuna haja katika ile majina yao ya nini? Majina ya Kiebrania. Daniel, Hanania, Mishaeli, Azaria. Unajua juu ya nini Papa Kareba anapendaka ile jina ya Meshaki, Shadraki na Abednego? Ni ile fe ya kubatupa mumoto. Juu Biblia inasema wakamtupa Meshaki, Shadraki na Abednego motoni. Wala hawaku. Unaona ile yote. Sasa Bakristo saba naonaka na we Shadraki wakagera umuliro ranaye. Na we njo Shadraki utakanyaga moto na hautalungula. Wenjo. Nadhani eske mimi nasema bongo? Ile ndio ina motiva kama Kristo kupanga ile maji. Me abo hakuna beba napanga ya Yuda. Oro Yuda ni maana ya mzuri. Dongi bebi na babebaka ni matendo me haiko maana ya jina. Ndio pastori anasema. Juu Yuda ana maana mazuri. Me habapangi jina ya Yuda. Juu anasema Yuda utanitoa. Hao Kaini. Kaini maana yake hawa. Nimempata. Me Kaini paniko mulumuna. Hamuzipani. Kwa sababu mnaboka. Niliandika ufupi wa somo. Na uko na ile ufupi pale? Uko na ile ufupi ya somo pale? Asante. Niliandika ufupi wa somo hapa. Wababeli walibadilisha majina ya Danieli na wenzake ili kufuta ukumbusho wao wa Kiyahudi na kuwafanya wajiunganishe na miungu ya Babeli. Lakini mioyo yao ilibaki imara kwa Mungu wa kweli. Pale njo ninaendelea. Lakini mioyo yao ilibaki imara kwa Mungu wa kweli. Ile ndio ufupi ya somo letu la leo. Na majina yao ya Kiebrania bado ndio yaliyoshinda katika historia ya imani ya Bukristo. Yenu njo itashinda kila kwa mtakanyaga. Musitike mtu awabadilishie mila ya Ukristo. Musitike yoyote awabadilishie tabia za Ukristo. Maana haijalishi mazingira yetu taingia ndani. Tandare yetu, bendera yetu ni ule ule Ukristo. Ushindi wetu katika mazingira yote ni ule ule Ukristo. Jioni ya leo Mungu awabariki. Hata mko katika nafasi zibaya, Mungu atawapa ushindi. Hata mko katika mazingira mabaya, Mungu atawapa ushindi. Ipo nafasi nzuri kule iko inabachunga. Me Mungu iko anataka mbele mwende ile nafasi. Mafie usiogope, tutaacha motras. Mwazile majamaa, mwazile kazi, mwazile quartier. Mbele twende kwe tutaenda. Tutaenda pale watoto vile tuliingiaga nao mwa ile quartier na tutatoka nao. Ile ile imani jinsi tuliingia nayo mwa ile nafasi na tutatoka nao. Mpaka tutaenda kwenye Mungu atatupeleka na tuko vile vile. Angalieni uzito wa mahali hapa tunakoishi. Lakini hata hivyo tunajazwa hapa. Hata hivyo tunabarikiwa. Hata hivyo tunatendewa. Na toka na tutaacha matrasi. Sitangaze katika ignorance. Haijalishi shida ya nafasi hii na mambo ambayo tumepita ndani, hatuogopi kwa sababu Ukristo wetu njo tandare yetu, njo bendera yetu. Itapepea milele. Msimame tuombe